Naam bwana, faili la klabu ya Simba katika eneo la usajili mara kadhaa tulikuwa tukilizungumza hapa, na baadhi ya nyota ambao walikuwa wanahitajika na klabu hiyo na wengine wanaendelea kuhitajika mpaka sasa wamepotea katika rada zao, kwa maana kwamba hao nyota baadhi yao tayari wameshachukuliwa na timu nyingine, lakini baadhi yao Simba yenyewe imebadilisha mwelekeo kwa maana ya kutokuwahitaji tena, na amesalia nyota mmoja tu ambaye bado yupo sokoni mpaka sasa na hajapatikana. Nyota hawa wapo watano, tunakwenda kuangalia hapa, lakini wale ambao wamepotea, kwa nini imetokea hivyo, kwa maana ya kupotea, kutokuwapata. Sasa kwa haraka haraka bila kupoteza muda, Simba Sports Club deals ambazo zimeyayuka. Deal ya kwanza ambayo imeyayuka ni ya Ibrahim Keita. Ibrahima Keita. Yes, huyu ni fullback wa kulia ambaye amemaliza mkataba na Tout Puissant Mazembe. Yes, ni moja ya walinzi bora kabisa kutoka Mauritania. Mwenyewe tayari ameshajiunga na klabu ya Esperance de Tunis ya Tunisia. Ni rasmi amesajili na Esperance de Tunis. Manake hii deal imekufa, yani haipo tena. Hiyo ni ya kwanza. Dili ya pili inamhusu Celestin Ecua. Celestin Ecua. Yes, huyu naye Simba walikuwa wanamhitaji na ndo klabu ya kwanza kuhitaji huduma yake. Walikuwa wakisubiri tu msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast umalizike na ukamalizika, lakini so far tunapozungumza mchezaji huyu, taarifa kutoka katika vyanzo vya kuaminika ni kwamba tayari ameshajiunga na klabu ya Young Africans. Naposema vyanzo vya kuaminika na maanisha management ya huyu mchezaji ilithibitisha pia kwamba ameshajiunga na Young Africans. Sasa kwa sababu sio rasmi, maana yake Yanga haijathibitisha wenyewe, tutaiweka hapa, lakini tunaiweka katika upande mwingine wa kuheshimu professionalism, kwa maana ya amekwenda Yanga lakini bado haijawa rasmi, yani hajatambulishwa rasmi kama nyota wa Yanga. Lakini hizi ni sajili mbili tayari ambazo zote hazipo. Sajili nyingine ya tatu ni ya Owen Tembo. Yes, Owen Tembo. Owen Tembo ni nyota wa kimataifa wa Zambia na tutamuona pia katika fainali za CHAN kwa sababu amechaguliwa kwenye kikosi cha michuano ya CHAN akiwakilisha Zambia katika michuano hiyo. Na hii deal sasa ilikuwepo kwa Simba Sports Club muda mrefu sana, tena ilikuwa ni kama alternative ya baadhi ya viungo ambao walikuwa wamewapa priority ya kuwahitaji, ikishindikana basi waende kwa Owen Tembo. Miongoni mwa viungo hao ni pamoja na Bala Conte, lakini Simba wenyewe wamemwangalia Owen Tembo wakajiridhisha na baadhi ya taarifa ambazo walizipata, wakaamua kuachana nayo hii deal. Kwa hiyo huyu ni nyota ambaye alikuwa akikipiga, amemaliza mkataba na Power Dynamos ya kule Zambia, lakini Simba hii deal wenyewe wameiswitch off, yani wameifunga, hawana mpango tena wa kwenda kwa Owen Tembo, labda waje kubadilisha maamuzi baadaye warudi, lakini so far tunapozungumza hii deal hawana mpango nayo tena. Kwa hiyo deal ya Owen Tembo automatic imekufa kwenye mazingira hayo. Deal ambayo imesalia na huenda wakaja kuimaliza kwa sababu tayari jitihada zinaendelea ni ya Hussein Badamasi. Badamasi huyu ni kiungo wa ushambuliaji nambari 8 ya kikosi cha TP Mazembe ambaye naye amebadilisha amemaliza mkataba wake na TP Mazembe, kwa hiyo ni free agent. Zipo tetesi ambazo zilikuwa zina muhusisha kuhitajika huko Morocco. Of course zipo timu za Morocco zinahitaji huduma yake, lakini so far tunapozungumza bado hajasajili Morocco, kwa maana hakuna timu ambayo amesaini, bado yuko free available, anapatikana. Ni Hussein Badamasi wa klabu ya Tout Puissant Mazembe ambako tayari ameshamaliza mkataba wake, nyota wa kimataifa wa Niger. Kwa hiyo na hii deal hii sasa hii bado ina load, inazunguka, maanake anything can happen kwenye hii deal ya Hussein Badamasi Sumala. Lakini deal nyingine kwa maana ya deal ya tano ambayo pia na yenyewe imekufa Inamhusu Evra Yao Agbagno. Evra Yao Agbagno. Huyu ni striker wa kikosi cha ASO Chlef ya kule Algeria. Mara kadhaa nilikuwa nikizungumzia juu ya mchezaji huyu. Huyu ni striker wa ASO Chlef ya kule Algeria ambaye msimu wa 2023-24 alikuwa nafasi ya pili katika ufungaji bora. Msimu wa mwaka 2024-25, yani uliomalizika, amaliza katika nafasi ya tatu katika ufungaji bora. Kwa hiyo amefunga magoli 10 katika ligi ya Algeria, miongoni mwa ligi ngumu kufunga magoli, huyu Evra Agbagno. Kwa hiyo hii deal tunaweza tukasema imekufa, ingawaje sio kwenye 100%, lakini tayari Evra Agbagno yupo katika hatua za mwishoni kumaliza deal na Zamalek. Ingawaje Kaizer Chiefs na wenyewe pia wanatajwa kuhitaji huduma ya Evra Yao Agbagno, lakini Zamalek wanaonekana kuwa fronti zaidi. Evra Yao Agbagno. Timu nyingine kutoka pale pale Algeria ambayo inahusishwa na kumuhitaji ni MC Alger. Yes, kwa sababu huyu anacheza ASO Chlef. Kwa hiyo MC Alger na wenyewe wanahitaji huduma ya Evra Yao Agbagno. Kwa hiyo hizi ndio deals tano ambazo zimeyeyuka kwa namna moja ama nyingine. Yaani kuna kila deal ina sababu yake, na hapa nimejaribu kuelezea kwa nini hizi deals zimemalizika. Mpaka wakati huu tunapozungumza, kwenye kikosi cha Simba Sports tayari kuna nyota ambao wameshaachwa kwa maana ya rasmi, klabu imethibitisha kuachana nao, the like of akina Augustine Okejepha, akina Kelvin Kijiri na wengine kadha wa kadha. Lakini bado wanahusishwa na nyota wengi kwa maana ya nyota ambao wanawahitaji. Miongoni mwa nyota ambao wako top katika msimu huu ambao wanahusishwa katika dirisha hili ni Musa Bala Conte. Hii ni deal ambayo huaga tunaizungumza sana. Anahusishwa na Simba Sports Club, lakini pia miongoni mwa nyota wengine ambao wanahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ni Khadim Diao. Yes, Khadim Diao. Hawa ni wachezaji wa kimataifa, Khadim Diao. Na hapa mazingira yako hivyo, lakini kwa wachezaji wa ndani wapo nyota ambao Simba wameshaweka katika listi yao na wapo katika mazungumzo bado kuwapa mikataba tu kwa maana ya kusaini ili kufinalize kila kitu. Hao nyota wapo kadhaa ambao wanatokea humu ndani, the like of nyota kama Wilson Nangu ni miongoni mwa nyota ambao tulithibitisha kupitia jukwaa hili, lakini mpaka sasa hivi bado rada zao zinaendelea kuscan kushoto na kulia kwa ajili ya kupata kilicho bora zaidi kwa ajili ya kampeni ijayo ya 2025 2026. Na ikumbukwe Simba wanashiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo what special watakuja nacho basi ni swala la muda. Tuwasubiri Simba Sports Club kitu gani ambacho watakuja nacho. Hii ni Mzinga Sports, lakini dondosha comments hapo, nyota ambao wamehusishwa nao na imeonekana deal zao kama zimekufa, ukiachana na Badamasi ambayo bado ipo active kwa sababu mwenyewe bado hajasaini timu nyingine. Hawa kwa ambao wamewapoteza, unahisi walikuwa wanahitajika sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi au kuwapoteza is not a big deal, bado maisha yanaweza kuendelea kwa maana kupata nyota wengine wazuri zaidi? Kwenye comment pita hapo na tutaipitia. Hii ni Mzinga Sports.